Karibu MP Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Taarifa zetu asubuhi ya leo.
Yes.
Wekundu wa Msimbazi Simba jana umeona taarifa yao eh?
Yeah, nimeiona.
Naomba tusomee ile taarifa mzee.
Okay, sawa sawa. Ngoja niingie basi katika ukurasa rasmi wa Simba wa Instagram.
Ansu jambo lakini.
Niko steady mwanangu. Afu ujue mimi na bahati sana.
Fit.
Naingia na wewe unasema tuanze.
Okay.
Umeona eh?
Lakini sasa wewe unatakiwa unawahi sasa.
Wewe unawahi sio nani kesho tutakufungia mlango bwana.
Sasa wewe sasa sio HR, anasoma majukumu yako haya.
Yaani unawahi kuingia ndani sasa.
Wewe amekukumbusha. Unaingia ndani. Sasa eti
Sasa unasemaje umewahi wakati show imeshaanza?
Majukumu yako hayo, tulia.
twende tusome sasa.
Anasema kwamba tukifuatilia kwenye ukurasa rasmi wa Simba, taarifa kwa umma inasema kwamba klabu ya Simba inamtangaza HEMEDY MOROCO maarufu kama Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco kuwa kocha wa muda, yani caretaker wa klabu yetu kwenye mechi za kimataifa baada ya kocha Fadlu Davids kusitisha mkataba na kocha Selemani Matola kuwa na kadi nyekundu. Sawa eh?
Ndio.
Uongozi wa klabu unalishukuru shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kwa kumruhusu kocha Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kujiunga nasi katika kipindi hiki ambacho klabu inakamilisha taratibu na mchakato wa kocha wa kudumu wa klabu yetu. Kocha Morocco ataliongoza benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United FC Septemba 28 mwaka 2025. Na hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Septemba 22 mwaka 2025.
Bwana, hii taarifa ulivyoipata vipi? Ulishtuka ma iko vizuri kabisa?
Well, kulikuwa nilishaanza kupata tetesi toka mapema. Kwa hiyo nilivyoona taarifa kwa umma sikushangaa 100% kwa sababu kulikuwa kuna hizo tetesi. Nadhani nilipigiwa simu ilikuwa mida ya saa 7 hivi mchana.
Ndio.
Nikaambiwa kuna possibility ya Morocco kupewa jukumu la kuiongoza Simba kwenye mechi za kimataifa.
Na ni uamuzi mzuri.
Nadhani barua inajieleza vizuri kwa sababu wote tunajua kilichotokea kwa Matola, kwa maana ya mechi ya mwisho alipata red card. Kwa hiyo haruhusiwi kuwepo kwenye bench kwa maana ya mechi ya weekend kati ya Simba na Gaborone. Kwa hiyo Simba alikuwa anatafuta ni nani ambaye anaweza ka step up na kuisaidia timu kuweza kuqualify, kwa sababu unajua mechi bado ni changa ile 1-0. Kwa hiyo lazima wawe na mtu ambaye ataweza kuwasaidia, ataweza kupanga kikosi na timu iweze.
Yes, sasa tutakuja kwa wachambuzi na tuko na afisa habari na meneja wa habari, kwa maana meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali asubuhi ya leo anaunguruma na sisi hapa, alafu tutazungumza pia, bado tuko kwenye jambo hili la Simba. Ahmed, habari za asubuhi?
Salama kabisa Juma. Aya, habari ya kwako?
Bwana, habari ya kwangu ni nzuri kabisa. Ghafla jana bwana, barua kwa maana ya press release ambayo mliitoa klabu ya Simba, watu wengi kidogo jana wamestuka, wakutarajia kuona mkimtaja ama mkimtangaza HEMEDY MOROCO kuwa kocha wa muda. Hebu tupitishe, mlifikiria kitu gani kumpa majukumu mazito mwalimu HEMEDY MOROCO?
Ya kwanza tuthibitishe tu ya kwamba tumemchukua HEMEDY MOROCO kuwa kocha wa muda wa timu yetu, na jukumu lake la msingi ambalo liko mbele yake ni mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United. Hemedi Suleiman Morocco ni moja kati ya makocha bora sana ambao tuko nao wa Kitanzania, kwa maana makocha wazawa. Ni kocha mwenye elimu kubwa, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, ni kocha mwenye ubora mkubwa na ni kocha mwenye exposure ya kutosha kweli kweli, akiongoza Tanzania kwenye mashindano makubwa mawili, na hiyo imemwongezea sifa kubwa na hali ya kujiamini. Kwa hiyo baada ya kuchekecha na kuangalia ni nani anaweza kuja kutuvusha kwa haraka haraka hapa kuelekea mechi yetu ya tarehe 28, kura zikamwangukia HEMEDY MOROCO, na tukawaomba shirikisho la kandanda Tanzania ambao ndio waajiri wake hivi sasa, na wao bila choyo wakaturuhusu, na tayari HEMEDY MOROCO hivi sasa anafanya mchakato wa kuja kujiunga na Simba Sports Club kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa majukumu yake.
Na atasaidiana na nani sasa hapo?
HEMEDY MOROCO atasaidiana na Sulemani Matola kwenye kuiongoza Simba kwenye kipindi hiki cha mpito, wakati huo mchakato wa haraka ukiendelea wa kutafuta kocha wa kudumu wa timu yetu.
Na ukitazama mapokeo kama meneja wa habari, mapokeo ya wanasimba umeyaonaje?
Ya, mapokeo ni mazuri kwa sababu kila mmoja anamfahamu HEMEDY MOROCO, ubora wake aliokuwa nao. Na kitu muhimu hapa hivi sasa Juma Ayo, na nilikuwa naomba hili nanyi mtusaidie.
Ndio. Ndio.
Kitu muhimu hapa ni kumpa ushirikiano HEMEDY MOROCO na kumpa ushirikiano Selemani Matola kwa kiwango kile kile ambacho huwa tunawapa ushirikiano makocha wengine, kwa kiwango kile kile ambacho huwa tunawaunga mkono makocha wengine, kwa kiwango kile kile ambacho huwa tunawaamini makocha wengine, basi tuwaamini, tuwape ushirikiano HEMEDY MOROCO pamoja na Selemani Matola ili waweze kutuvusha kwenye kipindi hiki cha mpito.
Ndio.
Hakuna mashaka elimu aliyokuwa nayo HEMEDY MOROCO, hakuna mashaka elimu aliyokuwa nayo Matola, wanastahili kabisa kuwa makocha wa timu kubwa. Kitu pekee kinachotakiwa hapa ni kupata support, a maximum support kutoka kwa wanasimba. Mimi ni waombe wanasimba, huu muda ni muda wa kushikamana na walimu hawa, ni muda wa kuwaunga mkono walimu hawa ili waweze kufanya vizuri.
Ndio.
Mimi naamini kabisa tukiwaunga mkono, tukawapa sapoti ya kutosha, ushirikiano wa kutosha, tukawapenda vile ambavyo tunawapenda makocha wengine, Morocco atatuvusha kwenye kipindi chake cha mpito, vile vile Selemani Matola atatuvusha kwenye mechi ya tarehe 25.
Ndio. Ahmed, tumalize kwa sababu pia tutazungumza pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius MAGORI. Kuna baadhi ya masuala atatusaidia zaidi, lakini kwa upande wako kuna mechi pia ya ligi hapa mbele. Zoezi hili la mwalimu ambaye anachukua muda anaiongoza Simba kwa muda anakwenda kwa muda gani, pengine kama uongozi mmejipangaje kwenye eneo hilo ili watu wajue?
Ya, tulichojipanga ni kupata kocha kwa haraka sana.
Ndio.
Imani yetu ni kwamba hadi kufika wiki ijayo tuwe tumeshapata kocha na kuunda benchi lote la ufundi. Hiyo ndio imani yetu, na kwa sasa viongozi wetu hawalali usiku na mchana tangu juzi kuendelea kutafuta kocha aliyekuwa bora ambaye atakuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Lakini wakati huo tukitafuta kocha, tuna mechi mbili hapa za haraka haraka. Tuna mechi tarehe 25 na tuna mechi tarehe 28. Kwa hiyo tukasema badala ya kuacha nafasi ikiwa wazi, wakati tunaendelea kutafuta kocha, hebu tuwape majukumu vijana hawa wenye uwezo mkubwa waweze kutusimamia kwenye mechi hizi ambazo zimekaa usoni kwetu, kwa maana mechi ya ligi kuu dhidi ya Fountain Gate na mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United. Na mechi ya marudiano, mechi ya ligi kuu kwanza dhidi ya Fountain kesho kutwa Alhamisi hii, atasimama mwanzo mwisho Mwalimu Selemani Matola. Tuna imani naye, ana uwezo mkubwa, ana uzoefu wa kutosha, na mwalimu msaidizi wa Simba Sports Club ambaye ni Selemani Matola hashindwi kucheza dhidi ya Fountain Gate na akapata matokeo mazuri, kwa sababu mwalimu msaidizi wa Simba Sports Club ana sifa ya kuongoza vilabu vyote 15 vya ligi kuu ya Tanzania hii akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo Selemani Matola ana uwezo mkubwa wa kucheza mechi dhidi ya Fountain Gate na Simba ikacheza vizuri na tukapata matokeo mazuri. Kwa hilo wala hatuna wasiwasi nalo. Lakini kuelekea mechi ya tarehe 28, Selemani Matola ana kadi nyekundu, kwa hiyo hatokaa kwenye benchi. Tunafanyaje sasa? Na mechi inahitaji kuwa na mwalimu. Hapo ndipo ambapo tukagonga hodi kunako makao makuu ya TFF na kumchukua HEMEDY MOROCO. Kwa hiyo HEMEDY MOROCO yeye pamoja na kwamba ataiongoza Simba kuanzia hivi sasa kwenye mazoezi, lakini kibarua chake specific ni mechi ya tarehe 28 kuhakikisha ya kwamba Simba anamtoa Gaborone anakwenda hatua inayofuata. Na Selemani Matola yeye kazi yake specific ni mechi ya tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate, na hii leo wanaanza rasmi vibarua vyao hivyo katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena.
Ahmed, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi asubuhi. Kama tutakuhitaji tena kwa lolote tutarudi kwako.
Karibuni sana.
Aya, asante sana Ahmed huyo. Na majukumu sasa, tumesikia walimu hao wakipewa majukumu, na pasipo kupoteza muda Rich Kiza, inabidi tuende kwa MAGORI. MAGORI leo anahutubia hapa, tuna maswali ya kumuuliza, lakini pia wana Simba wana mambo mengi wanatamani kusikia, na hasa wakati ambapo timu yao inakwenda kwenye mechi muhimu sana ya ya ligi, lakini pia mechi hiyo nyingine ambayo watacheza dhidi ya timu kutoka Gaborone United kutoka Botswana pale.
Gaborone United ya Botswana.
Wakati namtafuta hapa Rich, naweza tukaendelea hapa tupate maoni kidogo kutoka kwa wachambuzi wetu hawa.
Okay.
Sio maana HEMEDY naona kama watu wamwamini kidogo hivi.
Sawa sawa. Yeah. Na naanza na George Magunga. Anachosema Juma ni kweli kwamba kidogo inaonekana imani sio kubwa, na hata inaonekana hata kwa Simba wenyewe ndio maana wakampa hiyo nafasi ya kuwa kocha caretaker, yani ambaye anachukua majukumu ya muda wakati wakiwa wanatafuta kocha mwingine. Kwa hiyo tujaribu kuangalia kama ni maamuzi sahihi ya kumfanya mtu kama HEMEDY MOROCO kuwa kocha wa muda wa timu.
Unajua, mazingira ndo yamepelekea Simba kwenda kumchukua HEMEDY MOROCO kwa sababu sio tu watu hawana imani na HEMEDY MOROCO, hata Simba wenyewe hawana imani na HEMEDY MOROCO. Yeah, hawana hiyo imani.
Ndio maana amempa hiyo.
Wangekuwa na imani wangempa timu moja kwa moja. Yes, kwa sababu kama unampa mtu timu ndani ya muda mfupi na bado unamweka wazi kuna mwalimu ambaye atakuja, hata yeye anajua amechukua kibarua cha siku kadhaa. Kwa hiyo ni kama tu ajira ambayo sio ya kudumu. Kwa hiyo ukisema kwa nini mashabiki hawana imani wakati pia hata viongozi hawana imani, ile swali lilitakiwa kuulizwa kwa viongozi kwanza kabla ya kuelekea kwa mashabiki.
So ni mwendelezo wa kutokuaminika kwa makocha wazawa, yani kwa muktadha huo, kwa sababu kuna kipindi pia Mgunda, Ramadhani Mgunda, jina lake la mwanzo nimelisahau,
Yeah, kwa hiyo
Juma.
Juma Ramadhani Mgunda yes, alipewa nafasi hiyo hiyo kwa muda baada ya kupata Simba kupata kocha mwingine, basi akaondoka. So nafikiri ni mwendelezo wa hao makocha kutokuaminika, lakini tuangalie katika mazingira ya kwamba anaweza kaisaidia vipi sasa Simba katika muktadha wa mechi zinazofuata za ligi, lakini pia kimataifa.
yeah, huyu ni kocha mzoefu Kiza. Kufundisha national team haijalishi kuna mapungufu kiasi gani, lakini usisahau kuwa pia ana ubora kwenye aina yake ya ufundishaji. Kwa hiyo mwalimu anapofika kwenye timu moja kwa moja, kuna vitu vingi ambavyo anaweza akafanya, lakini unazingatia muda pia. Kwa kipindi hiki sitaki kuamini kama Morocco ataibadilisha timu kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Anakaa kwenye timu kwa muda mfupi, kwa hiyo vitu ambavyo anaweza akavifanya ndani ya timu kwanza ni kubadilisha ile hali ya hewa kwa wachezaji.
Yeah.
Wachezaji unajua baada ya mwalimu kuondoka, hiyo ipo tu automatic, kuna kitu huwa kinapungua, kwa sababu kundi kubwa la wale wachezaji wapo pale kwa sababu ya Fadlu kwa kipindi ambacho alikuwepo. Yeye alikuwa sehemu ya kupropose baadhi ya majina kujiunga na kile kikosi. Kwa wakati mwalimu anaondoka, wachezaji wengi huwa wanakuwa wanajiuliza, okay, ni nini ambacho kinafuata dhidi yetu? Ipi ni hatima yetu ndani ya timu? Kwa hiyo anapokuja mwalimu mpya, kwanza ni lazima afanye meeting, vikao na wale wachezaji. Inawezekana wakiwa kwa pamoja au kufanya kikao na mchezaji mmoja mmoja, kujaribu kumuelezea, yes, inawezekana tunafanya kazi kwa muda mfupi, lakini hata kama kwa muda mfupi, klabu ina malengo pia ya muda mfupi. Klabu ina malengo ya muda mrefu. Ni namna gani tunaenda kutatua ya malengo ya muda mfupi? Kwa hiyo anachokifanya mwalimu ni kushape mentality za wachezaji kuanzia kwenye mitazamo yao kiakili, ni nini ambacho tunatakiwa kufanya kwa pamoja. Lakini pia hata ndani ya uwanja unaweza usibadilishe mipango mingi kiuchezaji, lakini ukaongeza ile hali ya upambanaji kwa wachezaji. Wachezaji ukatumia tu simple ideas kwamba bwana, mlikuwa mnacheza vipi? Kwa sababu Morocco lazima ajue timu ilikuwa inacheza vipi na lazima atakuwa yeah.
Sasa Magunga, naomba tukukatishe kidogo nilivyosema kwamba tunamtafuta Crescentius MAGORI tuzungumze naye live hivi sasa. MAGORI, habari za asubuhi?
Salama Juma,
Ndio, uko live hivi sasa na tuko na wewe bwana. Poleni na ongereni na majukumu MAGORI.
namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, tuko na wewe live hapa na tuanze mazungumzo yetu MAGORI. Swala la kocha kuondoka imekuwa ghafla sana kwa watu wa mpira na hasa wana Simba. Nini kimetokea kikubwa sana kati yenu na mwalimu ambaye amesajili vizuri, mmekwenda naye pre-season na mwalimu mkaanza naye vizuri mpaka mechi ya ufunguzi wa msimu, mambo yakaingiliana katikati na hatimaye mwalimu anaondoka wakati msimu sasa ndo unaanza na mmeshacheza mechi ya kimataifa, kuna mechi ya marudiano hapa nyumbani.
Ni matakwa yake, kamua anaondoka.
Ndio.
Anasema ni maamuzi yake na anaondoka. Tumejaribu kumshawishi sana, uongozi wote wa juu tumemshawishi sana, mwekezaji amemshawishi sana, lakini alishafikia maamuzi, kwa hiyo hatuna cha kufanya.
Na sababu yake kubwa alikuwa anataja kitu gani kikubwa kinachomfanya aondoke?
Ni vitu ambavyo Sijui nisemeje. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida kwenye timu, lakini unaona kabisa mtu alishafikia maamuzi kabla. Kwa hiyo anasema sababu za kibinadamu, ni yeye mwenyewe, ni maamuzi yake. Kwa hiyo haendi kwenye details. Sasa basi sisi tumekubali, tumefight sana, tukasema kama ni mshahara tukuongeza, akasema bwana sio mshahara, mimi sina issue ya pesa. Basi inaonekana alishafanya maamuzi kabla. Kwa hiyo jitihada zote za kutaka kumbakisha zikashindikana.
Kwa hiyo bila shaka hamkuwa mmejiandaa kwa hili ambalo limetokea.
Hatukujiandaa kabisa, hatukujiandaa kabisa, wala nisiwe mwongo, hatukuwa tumejiandaa kabisa na hili
Ni pigo kwenu kama wanasimba.
kwa sababu kocha unakuwa na mipango naye ya muda mrefu, na ndio maana hata usajili alifanya yeye, tulimwachia, na ilikuwa ni maamuzi ya muda mrefu kwamba kwa kweli tumepata kocha wa mweledi, kocha mzuri, kocha kijana, tuna project naye, na tulikuwa tunafikiria baada ya miaka miwili akae pengine miaka 4, lakini amefanya maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukitarajia uongozi wa Simba. Niseme ukweli, haikuwa furaha sana kwetu.
Watu wengi wanazungumza Magori kwamba okay, mwalimu amepata deal ama ofa sehemu nyingine, lakini inawezekana hata msimu uliopita alikuwa anapata ofa lakini akaamua kubaki Simba. Safari hii amefanya maamuzi, ni kama kuna vitu ambavyo vinatajwa vilikuwa vinaendelea ndani ya klabu ambavyo vilikuwa vimfurahishi mwalimu. Inaweza kuwa ni sababu kubwa ya yeye kuondoka. Miongoni mwa vitu vinavyotajwa ni pamoja na miundombinu, aliahidiwa miundombinu bora na mpaka anaondoka hajaona kama kuna utekelezaji. Swala la mechi pia ya Yanga, taarifa zipo baada ya kupoteza mchezo, ni kama viongozi walimwattack sana na kipokea meseji kutoka maeneo mbalimbali. Zinaweza kuwa ni sababu ambazo zimemuondoa mwalimu. Unajibuje?
Huo ni urongo tu, ni urongo, na hayo ukukuta anatengenezwa, utakuta huyo mtu sio mwana Simba, huyo mtu anatengeneza uporojo, ni urongo tu.
Ndio.
Mimi baada ya mechi nilikwenda uwanjani nikapongeza wachezaji wangu, nikashuka dressing room, nikawakuta makocha, nikamwambia kocha, hii mechi imekuwa ni bad luck.
Ndio.
Tulikuwa na nafasi 5 za kufunga za wazi kabisa kuliko hata wenzetu, lakini haikuwa siku yetu. Lakini we played a very good game. Nafikiri katika miaka ya karibuni ilikuwa ni mechi nzuri ambayo itakuwa tushinde goli 2-3. Tena first half angalau tungepata goli 2. Kwa hiyo sasa unamlaumu vipi kocha hapo? Unamlaumu vipi? Mnamlaumu kocha kwa mechi ya Yanga, huyo ni kichaa, hana akili nzuri. Kwa sababu ile mechi tulikosa nafasi za wazi za kushinda na haikuwa siku yetu. Kuna siku unafanya chochote unaweza kufanya, lakini kama sio siku yako kwenye mpira unapoteza. Kwa hiyo kocha hakuwa na matatizo kabisa kwenye mechi ya Yanga. Wala hiyo simlaumu kocha.
Lakini
Anamlaumu kocha hajui mpira kwenye mechi ya Yanga.
alikuwa na wajibikaje kwenu, kwa sababu ni mechi nyingine mnapoteza dhidi ya mtani na yeye akiwepo, ni kama mechi ya 4 sasa akiwepo.
Kuna wakati Yanga ishakaa miaka 7, wacha miaka miwili, miaka 7 hajamfunga Simba. Hawa kuna watu ni wageni kwenye mpira.
Ndio.
Watu wanazungumza miaka miwili kwa sababu siku hizi kwenye mwaka mmoja mnaweza kukutana Simba na Yanga mara 4
Ndio.
na wakapoteza. Sasa kuna miaka watu shaka miaka 7, 75 mpaka 81 ni miaka mingapi?
Miaka 7 hiyo.
Hajamfunga. Sio mechi ya kombe la jengo, sio mechi ya ligi, sio mechi. Wanazungumzia miaka miwili. Kwa sababu siku hizi tunakutana mara 4 kwa mwaka. Mtu anayeongea hivyo ni mgeni, pengine ni mdogo, umri mdogo, hajui mpira ulikotoka. Kwa hiyo kwenye mpira inatokea. Kwa hiyo wana Simba wasiwe mambo ya plastiki, tupambane kwenye timu yetu. Tukipoteza matumaini tukasema kwa sababu tumefungwa mfululizo, itakuwa wewe sio mwana Simba wa maana, wa nguvu. Unaona? Die hard fans. Na wana Simba kama mmoja tuonyesha kuelekea kwenye msimu kuanzia Simba leo, nataka tusimame hivyo hivyo. Simba inakuja kuwa imara, imara brother, nakwambia Juma, inakuja kuwa imara, imara sana. Tunaitengeneza Simba inayokuja kuwa imara sana.
Lakini kama
Tunaenda kwenye mabadiliko, tunaenda kumalizia kwa sababu tangu 2017 tumekuwa kwenye transition, transformation kupitia mipango mbalimbali na majukumu ya serikali.
ndio. Ndio.
Kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa tumepata maagizo ya mwisho ya serikali. Tunaenda kwenye mkutano mkuu kumalizia transformation. Tunaenda kuingiza wanachama wapya kuanzia 2017. Brother, tunaanza kutengeneza kizazi kipya cha wanasimba ambacho tutakuwa ni klabu ya mfano.
Just wait. Simba tunaenda baada ya transformation kutengeneza miundombinu ya kisasa. Hayo ni mawazo ya mwekezaji, kwa sababu singeweza kuwekeza wakati transformation haijakamilika. Kwa hiyo wana Simba wawe nyuma ya timu yao.
Ndio.
Na mimi kama mwenyekiti wa bodi sina mchezo, sina mzaha. Watulie, tuendelee kuijenga Simba. Hakuna klabu ambayo imekuwa kwenye mpito kama Simba. Na niseme Simba ni timu imara sana. Wewe fikiria miaka 7 ukifanya hivi unaambia subiri, ukifanya hivi unaambia subiri. Kwa hiyo miaka 7 tumekuwa kwenye transformation. Tunashukuru sasa maagizo yametoka, fanyeni ABC ndio itakuwa final. Pengine mkutano mkuu utakuwa Novemba, tukitarajia maagizo ya serikali wakibariki, tunakwenda kubadilisha katiba, tunalizika hili la transformation. Tukishalizika sasa, tunaanza sasa project yetu sasa. Hapo ndio wataiona Simba iliyo imara. Tunaanza project yetu, wanachama, miundombinu. Brother, just wait. Na mimi kama mwenyekiti wewe wa bodi, mimi huwa sina mzaha na mambo ya mzaha. I'm very serious person. Kwa hiyo wana Simba watulie, tunaenda kuitengeneza Simba mpya ya kisasa baada ya kukamilisha zoezi la transformation.
Na